Ni mapenzi matamu mpaka raha. Baby zidisha utamu napata raha. Ninapenda mwenzako, klipu za Ibrah Thedon zinanikosha mwenzio.
Wote mlo kwenye ndoa mkae mkitulia. Leo ni siku adhimu kwa sherehe ilo timu, sherehe ilo adhimu watu wote mufahamu. Leo ni siku adhimu kwa sherehe ilo timu, sherehe ilo adhimu watu wote mufahamu. Leo ni siku adhimu kwa sherehe ilo timu, sherehe ilo adhimu watu wote mufahamu. Leo ni siku adhimu kwa sherehe ilo timu, sherehe ilo adhimu watu wote mufahamu. Allah, walijipanga wazazi wakafanya kubwa kazi, wakaanza maandalizi kukamilisha malezi. Walijipanga wazazi wakafanya kubwa kazi, wakaanza maandalizi kukamilisha malezi. Allah, walijipanga wazazi wakafanya kubwa kazi, wakaanza maandalizi kukamilisha malezi. Walijipanga wazazi wakafanya kubwa kazi, wakaanza maandalizi kukamilisha malezi. Ndipo ukaekwa ndani ukafuzwa ya
Mke wangu, watu wote wameenda nyumbani kwao. Mziki umezimwa, shamla shamla zimeisha. Harusi yetu ilikuwa mzuri mno, ila sasa imepita. Tumemaliza harusi, sasa ni muda wa kujenga familia yetu, na tuliobaki baada ya harusi hii ni mimi na wewe tu peke yetu. Hatima ya kesho huanza leo, na maisha yetu ya sasa sio kama ya nyuma. Nakumbuka kuna kipindi ulivaa gauni jekundu, nilikupendeza sana. Siku ile nilitamani kukugusa, nilitamani japo kukusogeza upande wa chooni ili nikakubusu tu, ila haikuwezekana. Niliumia sana moyoni, ila sasa wajua nini siri ya furaha yangu? Jibu la siri ya furaha yangu ni kuwa sasa nimekupata na niko na wewe pamoja milele. Naweza sasa kukubusu kila siku.
Tufanye kidogo, nataka bwana.
Staki.
Sogea bwana.
Sikia, kabla sijakuvua nguo na kufanya mapenzi na wewe, kwanza ngoja nikwambie vitu vichache vya umuhimu mno. Sina cha kukuficha kuanzia leo. Simu yangu unaweza kuitumia kama yako. Pia unaweza kutumia akaunti zangu na profaili zangu kama Facebook, WhatsApp na Instagram kama zako. Kuanzia leo nimekuwa mtoto. Miaka 5 iliyopita maishani mwangu nilikuwa mwanaume. Niliamka asubuhi mapema mwenyewe. Siku nyingine nililala njaa. Nilifanya kila kitu nilivyojisikia. Nilirudi nyumbani muda niliotaka, ila yote hayo yameisha leo. Kuanzia leo umekuwa mama yangu ambaye atanikemea nitakapochelewa kurudi nyumbani, atakayeniamsha asubuhi na mapema niwahi kazini na kuhakikisha silali na njaa hata siku moja. Pia nina furaha kuu kuwa sasa ninaye mama ndani yako. Natumaini utakuwa mama mwema. Usiwe mkali, nami nakuahidi sitakuwa msumbufu. Muda mwingine nitakuudhi, ila nakuahidi nitakuwa mfariji wako na kuirejesha furaha yako. Nakumbuka wazazi wangu walipofariki. Mungu awalaze mahali pema peponi. Niliwalea wadogo zangu, nilikuwa kama baba kwao. Hivyo sitokuwa mbaya kuwa baba kwako. Kuanzia leo nitakulea nikikujali na kukupigania kama baba yako, nawe ukinitunza kama mama yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Tuvumiliane na kudumisha upendo wetu daima hadi pale Mungu atakapotutenganisha. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Nataka bwana. Sogea.
Saba yetu tunaifungua.
Chapal Mixing. Subira nilisubiri nikakupata we Yamira, kwa penzi letu acha wapagawe. Subira nilisubiri nikakupata wewe Yanira, kwa penzi letu acha wapagawe. Hey, ula kisamvu mchicha na daga yote ni sawa sawa, unanikosha na mwendo wa mada minapagawa. Akizimata anikamata anishika kifuani, mtoto matata kanikamata napata raha duniani. Akizimata anikamata anishika kifuani, mtoto matata kanikamata napata raha duniani. Wasiwasi upo na mimi, usiwe na wasiwasi wasi, ujiamini ukiwa na mimi. Wasiwasi upo na mimi, usiwe na wasiwasi wasi, ujiamini ukiwa na mimi.
Wakitudisi laza kama pipi baba mbele sioni, na ile raha ya kupenda unaijua, unaijua. Ukinihisi nimebadilika sikomi, baba mashira watu unajua, unajua. Homa yangu babi kwengine siponi, mtu mwingine simoni wa kunitibia.
Umenipata hadhari nisije kubishana nao, nitulize na akili, wambea niachane nao. Wabaya wanasubiri uniache mwenzio, wabaya wame.